Wimbo namba 41. Wimbo namba 41 wahudumu wakiingia. Tusimame wote na wimbo namba 12.
Baba yetu.
Our God,
Baba yetu uliye mbinguni,
Our God in heaven,
tunakushukuru sana kwa fursa na nafasi katika sabato ya leo.
thank you for the opportunity and chance in this Sabbath.
Tumekuja mbele yako katika sabato ya leo kukuabudu.
We have come before thee to worship you.
Tumekuja na zaka na sadaka zetu.
Come with our tithes and our offering.
Tumekuja kukuimbia.
We have come to sing.
Tumekuja kuomba.
We have come to pray.
Tumekuja kukusikia ukinena nasi kupitia neno lako takatifu.
Come to hear you when you speak to us through your word.
Tafadhali kubali ibada yetu mchana wa leo
Please receive our worship this afternoon.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana ni mwema
The Lord is good
na wakati wote.
all the time.
Nipende kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo.
To invite you in our service today,
Niwakaribishe pia wanaotutazama kupitia mtandao.
and those who are following us online.
Ni kipindi cha huduma kuu.
It's time for divine service.
Tunawakaribisha wote na mlioweza kufika katika ibada ya siku ya leo.
We would like to invite all of you who have come to our service today.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Na kwa dakika chache tufumbe macho tuweze kupata ombi.
Let us pray.
Baba na Mtakatifu, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
Our God, we thank you this morning.
Tunakuja mbele zako katika kipindi kifupi cha matangazo.
Come to you in this short session of going through our bulletin.
Tunakusihi utuongoze mwanzo hadi mwisho
Guide us from the beginning till the end.
kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Jesus' name, amen.
Leo tunafurahi ya kwamba tumesali na wageni kadhaa.
We are happy to have visitors.
Nipende kuwasoma kwenu na watasimama kwa ajili ya kulisalimia kanisa.
They will stand to greet the church when mentioned from here.
Mtu wa kwanza anaitwa ndugu Ruben Matoma, yeye anatoka kule Morogoro Kilosa.
Brother Ruben Matoma from Morogoro, Kilosa.
Ndio yule pale, unaweza ukalisalimia kanisa.
Is here.
Amina. Amina. Mungu akubariki sana jirani, unaweza ukamshika mkono kumkaribisha.
God bless you.
Tunaye Pastor Gibson Mujuni Wilson.
We have Pastor Gibson Mjuni Wilson.
Yeye anatoka Northwest Tanzania Union Tanzania Field
Is from NWTF Bukoba headquarters.
kule Bukoba. Tafadhali yeye atakuja atambulishwe vizuri na pastor.
Is the present of the hour, and he will have his special introduction.
Pastor atakuja hapa atamzungumzia kidogo kwa ufupi. Na jina lingine ni mtu mwingine anaitwa Donald Mbogo, yeye anatoka kule
Brother Donald Mbogo is also from
anatoka kule Chato
Chato.
katika field hiyo ya Northwest Tanzania Field.
Is also from NWTF.
Basi na yeye tumkaribishe sasa, anaweza kutupungia mkono mahali alipo.
There he is. Then those who are nearby, you can extend any arm of invitation to him.
Lakini kuna mwingine anaitwa Tito Kikungwe.
Yeye anatoka kule Mlangarini.
Brother Tito Kikungwe from Mlangarini.
Unaweza ukasimama ulisalimie kanisa. Amina. Mwingine anaitwa Ana Gabriela Majogoro.
There is also Anna Gabriela Majogoro.
Yeye anatoka kule Tabora.
Is from Tabora.
Tafadhali simama pia uwasalimie
You may also stand and greet the church.
washiriki wa kanisa. Ndiye yeye huyo hapo.
There she is. Those who are nearby, you may extend an arm of invitation.
Mlio karibu unaweza ukamshika mkono wa ukaribisho. Tuna mwingine anaitwa Rade Kauki. Yeye anatoka kule Mlangarini pia.
Then we have Kauki from Langarini.
Ndiye yeye huyo hapo. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Kama kuna mwingine ambaye hajaingia kwenye vitabu vyetu lakini angetamani kusalimia kanisa,
Somebody who was not recorded in our books, but he would like to greet the church,
karibu.
you are invited.
Karibu, jitambulishe ndugu yetu. Karibu sana.
Brother Miyabi, on behalf of us, you may extend an arm of invitation.
Karibu sana kwa kanisa letu. Niwakaribishe sasa tujisikie nyumbani tunapokuwa tunaabudu.
Now let us feel at home as we worship God.
Tuende katika tangazo lingine.
Now let us go through our bulletin.
Tumekuwa na juma la maombi la vijana kwa wiki nzima.
We have been with a week of spiritual emphasis for the youth.
Na kwa leo tutahitimisha somo hilo chini ya Pastor Majura.
We'll conclude this subject matter under the guidance of Pastor Majura.
Saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili tutakuwepo tukikamilisha somo hili.
That conclusion will be made at 5 till 6 o'clock in the evening.
Sambamba na hilo, mchana baada ya chakula,
And also after lunch
muda wa saa 8 kamili
at 2,
tutaenda kwa ajili ya matendo ya huruma.
we'll go to address, or rather meet the needy.
Tunaomba sasa washiriki wa kanisa kwa maana ya kutoa ushirikiano kwa ajili ya hili.
For your participation, church,
Tafadhali mashemasi wetu watakuwa wakipitisha karatasi ukiandika ule mchango wako kwa ajili ya matendo ya huruma ambayo tutawafikishia wahitaji siku ya leo.
make sure you put your name on the list of the contributions that are meant to be sent out there.
Hiyo itatusaidia kupata kumbukumbu ya kile ambacho tutakifanya kwa siku ya leo.
Those will be our records for what we will have undertaken.
Na mchana tutaenda kwa ajili ya kuwapelekea watu wenye mahitaji maalum.
And in the afternoon, we will visit those needy people.
Basi niwakaribisha katika tangazo lingine.
Another announcement.
Sabato inayokuja ni sabato tutakuwa na meza ya Bwana.
Next Sabbath, we are going to have the Lord's Supper.
Tunaomba washiriki wote mjiandae kwa ajili ya kushiriki meza hiyo.
Get ready to participate.
Kutakuwa na kongamano la walei litakaloanza tarehe 12 hadi 18 mwezi wa 4
The Congress is scheduled to be on 12 to 18th April 2026
ambayo litafanyika kule Mwanza.
to be conducted in Mwanza.
Sisi tutakuwa na mwakilishi mmoja, lakini haijazuia na wewe kuwa na nafasi kama utahitaji kuhudhuria.
The church will have one representative, but you may also find ways to participate.
Huyu ataenda kutuwakilisha kwa ajili ya mikutano hiyo. Kulikuwa na tangazo lingine la makambi.
Another announcement is about camp meetings.
Tunawakumbusha washiriki kuendelea kutoa michango ya makambi
Let us continue to do our contribution to address the budget.
kwa sababu kambi letu litaanza rasmi tarehe 5 hadi 11 mwezi wa 7.
Camp meeting is beginning on 5th going to 11th in July.
Muda uliosalia ni mchache, unahitaji uendelee kupunguza kidogo kidogo
Time remaining is very short, so do your part.
ili uweze kukamilisha michango kwa ajili ya makambi hayo. Kuna kipengele kingine hapa, kuna tangazo la ndoa.
There is an announcement for marriage.
Kuna ndoa ambayo itafungwa siku ya kesho tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka wa 2026
Wedlock is meant to be done tomorrow, 22nd March 2026.
katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nambala,
Going to be conducted here at Nambala SDA Church.
yaani hapa hapa,
Right here.
kuanzia saa 5 kamili tunapaswa kuwa tumekwisha kufika hapa kanisani.
It will be at 11 when we will congregate here.
Tafadhali washiriki muwepo kwa namba kubwa kwa ajili ya kumshangilia mwenzetu
Please, church members, be here to make jubilation for our friend.
ambaye anaitwa ndugu Fredi Maingu pamoja na Upendo Kajiro.
This is including Brother Freddie Maingu and Sister Upendo Kajiru.
Leo tunasoma kwa mara ya tatu
This is the third time we are addressing this.
na hatujapata uzuri wowote.
There is no query.
Tunaamini kesho ndoa itafungwa. Amina.
So we are quite sure that the marriage will be wedded.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Idara ya maombi wiki inayoanza tutaomba kwa ajili ya wafuatao.
Prayer department this week will pray for the following.
Tutaomba kwa ajili ya Thomas Kiondo Thomas,
We pray for Kiondo Thomas, Asifiwe Albert, and Pendo Ruben Bise.
Asifiwe Albert pamoja na Pendo Ruben Mbise. Niwapatie kwenu mashemasi watakao kuwa zamu katika wiki inayokuja.
Those will deacon, deaconess will be on duty next week.
Atakuwa ni Esther Jafet pamoja na David Stefan.
Those two mentioned, they are the one who are going to be on duty.
Niwatambulishe kwenu wahudumu ambao watatuhudumia siku ya leo.
And the presenters, the ministers of today are as follows.
Atakayetuletea somo la sadaka ni ndugu Ayubu Mwela,
The one who is going to officiate the offertory service is Brother Ayubu Mwera.
na atakayetuletea fungu kuu anaitwa Pastor Majura,
The one who is going to give us a key text is Pastor Majura.
na atakayetuletea ombi la kichungaji ni pastor wetu wa mtaa, Pastor Elia Faustin.
Pastor Elia Faustin, our district pastor, is going to give us a prayer.
Atakayetuletea somo la afya anaitwa Asifiwe Albert,
Our healthy talk will be brought by Asifiwe Albert.
na atakayeturejesha madhabahuni anaitwa ndugu Ruben Leonard.
Back to the altar will be brought to us by Brother Ruben.
Wanaotuongoza kwenye mitambo hapo ni ndugu Julius Michael pamoja na ndugu Praygod Miabi,
Julius Michael and the Pray God Miabi, they are behind our cameras.
ndugu Elias Junior akiwa kwenye kinanda,
Elias Jr. is our keyboardist.
na anayezungumza nanyi kwa wakati huu anaitwa ndugu Mtaki Majogoro
Who is talking is Brother Mtaki Majogoro.
ambaye ndiye mwenyekiti wa ibada ya siku ya leo,
I am presiding this meeting.
na ambaye anatafsiri ni ndugu Elias Majogoro,
The interrupter is Elias Majogoro,
mmoja wa wazee wa kanisa hili la Adventista wa Sabato Nambala.
one among the elder of this church.
Basi baada ya hapo nitaikaribisha praise team isogee mbele na wakiwa
Now I would like to invite the praise team to come forward.
watatuongoza katika wimbo namba 107,
They are going to lead us in song 107.
na baada ya wimbo huo tutapata fungu kuu,
And then once the song is done, we'll get the key text.
na kabla pastor hajaomba atamtambulisha kwetu mkurugenzi ambaye ametufikia siku ya leo, na baada ya hapo ataomba. Wimbo namba 107, tusimame wote.
Song number 107.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Fungu letu kuu
Our key text,
linapatikana Timotheo wa kwanza
we read in 1 Timothy
ile sura ya 4
chapter 4,
na fungu la 12.
verse 12.
Anasema,
The Bible says,
mtu awaye yote
"Let no man
asiudharau ujana wako,
despise your youth,
bali uwe kielelezo
but be thou an example of the believers in word, in conversation,
kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani
in charity, in faith,
na usafi.
and in purity."
Mungu abariki neno lake katika Yesu Kristo, amina.
I bless his word in Jesus' name. Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote.
The Lord is good and all the time.
Wangapi wana furaha asubuhi ya leo?
How many are happy this morning?
Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Leo tumekuwa na mbaraka wa pekee sana,
Today we have a special blessing,
na huu mbaraka siwezi kueleza
and I cannot even tell.
kwa sababu tuna mkutano wetu ambao unakwenda kuanza wiki inayoanza,
It's a meeting that is beginning
Wa mkutano wa Gain Africa
It is Gain Africa.
unaofanyika hapo University of Arusha.
It is here at the University of Arusha.
Tumekuwa na mibaraka ya viongozi wetu
We have many visitors
kutoka union yetu ya kaskazini ambapo ni Conference na Field walikuwa hapa mjini,
from Turkey. And we have leaders here in town.
na sisi leo pia baada ya jana kuendelea na vikao vyao, leo tumepata baraka ya kutembelewa na kiongozi wa idara ya vijana,
Today we are lucky that we have a youth director,
mziki, chaplainsia
music and chaplaincy, and communication.
pamoja na mawasiliano, Si mwingine ni mchungaji Gibson Wilson,
And it's none other. It is Pastor Gibson Wilson.
mchungaji na mkurugenzi wetu akitokea North West Tanzanian Field.
It's from Northwest Tanzanian Field.
Wewe hata kama hujawahi kufika, si umesikia leo?
Yeah, if you have not been there, you have heard it.
Basi Bwana akubariki sana.
Now God bless you.
Na tuombe.
Shall we pray?
Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa neema yako na upendo wako.
Thank you, dear Lord, for your grace and mercy.
Watoto wako tumekuja kwako leo kukuabudu.
Children, we have come to you to worship you.
Tumekuja kama tulivyo, mioyo yetu ikiwa imelemewa na mizigo mingi,
We have come as we are. Our heart being unburdened with so many burdens.
lakini tumekuja kwako kutuaimisha mizigo yetu kwako, Mungu wa mbinguni.
We have come to you that you may unburden us.
Tunakusihi kwa neema yako ibada hii ya leo
We implore you in this service.
ikawe ni baraka kwa ajili ya mtu mmoja aliyeshiriki ibada asubuhi ya leo.
It may be a blessing to somebody who have participated in this.
Unapotubariki sisi tulioko hapa, mbariki pia na msikilizaji aliyoko kule mbali akitufuatilia.
Bless us, those of us who are here. Bless even those who are following us.
Na kusihi kwa neema yako aliyekuja katika ibada hii ya leo.
Implore you that whoever have come in this service,
Wengine wamekuja wana mizigo, wanatamani waseme na wewe.
burdens they wish to speak to you.
Na kusihi kwa neema yako jidhihirishe kwa mtu wa namna hiyo.
Please reveal yourself to such a person.
Kama kuna wagonjwa wapatie uponyaji katika ibada ya leo.
Here, please heal them today.
Kama kuna mtu mwenye changamoto ameshindwa kueleza, lakini moyo wake unalia kwako,
Somebody has a challenge and is wailing and tear.
na kusihi kwa neema yako mpatie majibu katika ibada ya leo.
For your grace, give him your response.
Mtumishi wako mkurugenzi wetu wa idara atakaposimama kwa ajili ya kugusia mambo mbalimbali katika ibada ya leo,
Someone servant will stand to speak. Use him in our service.
Roho wako Mtakatifu akawa kiongozi mwalimu.
Let your spirit guide us.
Ujumbe wa leo
The message of today,
utusogeze karibu na msalaba kwa Kalvari.
to draw us closer to your cross.
Na kusihi kwa neema yako sema na mioyo yetu.
I implore you for your grace, speak to our
Na hili ombi asubuhi ya leo ambalo linakwenda kuandaa matendo ya huruma baada ya mchana,
And this prayer that is setting a stage for the needed program.
ninakusihi kwa neema yako, kuna mtu anatoa pesa zake kwa ajili ya kugusa maisha ya mtu fulani.
There is somebody who is releasing his money to touch the life of somebody.
Ninakusihi kwa neema yako, kwa kutambua hilo na kugusa maisha ya mtu fulani,
I beseech you for this person to many identify the need of others.
nyumba yake ikabarikiwe, kazi zake zikabarikiwe,
Let his house be blessed. His work be blessed.
afya yake ikabarikiwe.
His health, let it
Wote tuliokuja katika ibada ya leo, wacha Bwana tujiachie kwako, utupatie baraka za kimbingu
of us who have come in this our Lord, to release our submit it a year that we get blessings from heaven.
tangu sasa na hata milele, katika jina lake Yesu, amina.
From now on. In Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi nyingine ya leo.
I'd like to thank God for another good day.
Nipende kuwakaribisha katika huduma ya sadaka na zaka.
Let me invite you to the offertory service program.
Kanuni ya Mkristo ni kumshukuru muumbaji wake.
The principle of a Christian is to be gratitude to his Creator.
kwa sababu nyingi sana tunazopewa maishani mwetu.
Many good reasons that we are here in our lives.
Kwanza, tumepewa zawadi ya uhai.
Number one, we are given life.
Pili, tumepewa zawadi ya afya.
We have a gift of health.
Lakini pia tumepewa zawadi ya kumjua Mungu na kuja kumwabudu siku ya leo.
But we are also provided with knowledge about God, and that's why we are here.
Swali kwako na kwangu,
A question to you and I,
tunamshukuruje Mungu wetu?
how are we sending gratitude to Him?
Tunamtolea nini Mungu wetu kwa shukurani?
What are we offering to Him for His thanksgiving?
Watangulizi wetu Kaini na Habili
Cain and Abel,
walimtolea Mungu kwa kadiri walichopewa.
they offered to God according to what was provided to them.
Habili alimtolea Mungu sadaka na zaka nono sana na kutoka ndani ya moyo wake mkunjufu.
Abel offered bountifully with many wholeheartedly.
Lakini kwa Kaini tunajua alichotoa,
But we know of Cain what he offered,
na bahati mbaya Bwana hakuikubali sadaka yake.
and his offering was not accepted to God.
Hivyo tunapaswa kutoa tulicho nacho kwa moyo wote
So we got to offer wholeheartedly
ili Bwana akubali matoleo yetu.
that God may accept our offer.
Mwanzo 4 fungu la 3 mpaka la 7.
When you read in Genesis chapter 4,
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
and also Abel, he also brought of the firstling of his flocks and of the fat thereof.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
And the Lord had respect unto Abel and his offering.
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
But unto Cain and to his offering he had no respect.
Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
And the Cain was very wroth, and his countenance fell.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
The Lord said unto Cain, Why art thou wroth?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Why is your countenance fallen?
Kama ukitenda vyema
Thou doest well, shalt thou not be accepted?
utapata kibali, usipotenda vyema
If thou doest not well, sin lieth at the door,
dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapaswa uishinde.
and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him.
Hivyo tunapoenda katika matoleo ya zaka na sadaka,
So as we offer,
tunapaswa kutoa kwa moyo na kadiri tulivyobarikiwa,
we need to do it wholeheartedly and according to how we are blessed,
ili na sisi tuendelee kupata baraka na mibaraka katika ulimwengu huu tunaoishi.
that we may also be accepted unto God and be blessed.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu na Mungu wetu ishiye mahali pa siri juu mbinguni,
God of heaven,
tunakushukuru kwa asubuhi hii na sabato hii takatifu.
thank you for this morning and this holy Sabbath.
Tunakuja mbele zako tukiwa wanyonge na wadhaifu,
We are before thee, feeble and weak as we are.
lakini kwa mkono wako wa pekee umetusogeza miguuni pako ili tukuabudu.
But with your mighty hand you have drawn us closer to you.
Tunapokuja kukuabudu kwa zaka na sadaka zetu mchana na asubuhi ya leo,
As we present our offer before thee,
Baba, tunaomba utubariki na uzibariki sadaka zetu.
please bless us and also bless our offering.
Mbariki atakaye kutolea na ambaye atakutolea pia, umwezeshe kukutolea wiki ijayo.
Bless those who will offer and those who will not, please enable them to do it next time.
Tunashukuru kwa sababu utatenda katika jina la Yesu, amen.
For we pray in Jesus' name. Amen.
Yesu faraja yangu, maana yeye hujali shida zako atabeba, atatoa shaka yote. Yesu faraja yangu, maana yeye hujali shida zake Bwana atabeba, atatoa shaka yote. Usiogope ndugu, mtegemee Yesu. Ndiye ngome imara, kimbilia uwe salama. Tumaini kwa Mungu mkuu, ite jina lake kuu, naye Bwana atatibu hofu maishani mwetu. Usiogope ndugu, Yesu. Imara kimbilia, salama. Usiogope ndugu, mtegemee Yesu. Yeye ndiye ngome imara, kimbilio, uwe Salama.
Sabato njema.
Happy Sabbath.
Bwana ni mwema.
The Lord is good.
Niwakaribishe katika dondoo fupi za afya Sabato ya leo.
I am presenting a healthy talk this morning,
Somo linasema dawa nzito kwa gharama nafuu.
and our subject matter is medicine at a low cost.
Fungu kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8.
We read in Matthew chapter 3, verse 7 and 8.
Usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima.
But when
Mathayo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Matthew 3, 7 and 8.
Usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima. Usijione mwenyewe kuwa mwenye hekima, mche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu.
Don't look upon yourself as a wise. You just hang on God and shun evil.
Hiyo itakuwa dawa mwilini mwako na kiburudisho mifupani mwako.
That is going to be a medicine in your bones.
Mungu ametupatia dawa nzuri kwa gharama nafuu ambayo ni unyenyekevu.
God has given us medicine, which is humbleness.
Kujinyenyekeza na kutegemea hekima ya Mungu kunatusaidia kujiepusha na magonjwa mbalimbali.
Humility and depending on God, this enables you to shun evil.
Lakini tunapojiona ni wenye hekima machoni petu wenyewe na kupata kiburi,
When we look unto ourselves and exalt ourselves and have pride,
hayo yanakuwa ni chanzo cha kujihusisha na uovu,
and this it makes us engage into evil.
na hicho kinapelekea kuweza kuwa na magonjwa mbalimbali ambayo tutatumia gharama kubwa kuyatibu.
This may lead us into sickness, and they may be so costly to cure them.
Hivyo mwandishi Sabato ya leo anatukumbusha kuweza kuiendeleza dawa ya unyenyekevu
And the author is exhorting us to escalate humility,
ili kujiepusha na maradhi mbalimbali.
to shun away from evil.
Tufumbe macho tuombe.
Shall we pray?
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakati huu.
We thank you, dear God, for this time.
Tunashukuru kwa somo zuri la afya ambalo umetukumbusha kuweza kuendelea kuwa wanyenyekevu.
Thank you for the message, healthy talk that have reminded us to have humility.
Tunakuomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu kaendelee kutawala katika mioyo yetu.
Let your spirit continue to hover within us.
Kaendelee kutusaidia kuweza kujishusha kiburi na kuweza kuwa na utegemezi kwako.
And also to let us get rid of our pride and have humility before thee.
Tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.
We pray believing in Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18
First King chapter 18,
fungu la 30, neno la Bwana linasema.
verse 30, the Bible says,
Wafalme wa Kwanza 18:30.
verse 30,
Kisha Eliya akawaambia watu wote,
Elijah said unto all the people, "Come near unto me."
nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia.
All the people came near unto him.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
The altar of the Lord that was broken down.
Katika mada ya turejee madhabahuni,
In our Back to the Altar message,
Eliya anawaambia watu wamsogee yeye,
Here is telling people to near unto him.
lakini kusudi lake ni kuwaelekeza kwa Mungu aliye hai.
His purpose is to direct them to our living God.
Njoo kwa Yesu kila siku kama ulivyo.
Come to Jesus daily the way you are.
Wakati mwingine
At times,
naweza dhani kwamba ninatakiwa niwe msafi sana wa tabia
you may assume that you need to be pure.
ndipo nimtafute Yesu.
That is when you seek
Naweza dhani ninastahili kuwa mwenye hali fulani nzuri ndipo nipeleke haja zangu kwake.
You may think that you need to be in a certain state to send your needs to him.
Lakini neno la Mungu mchana wa leo linatutaka
The word of God is reminding us.
Mathayo 11 fungu la 28
In Matthew 11 verse 28,
nasema, njoni kwangu
"Come to me,
ninyi nyote msumbukao
who you who are heavy laden,
na wenye kulemewa na mizigo,
and you are with heavy laden, and I'll give you rest."
nami nitawapumzisha. Ni kana kwamba hatustahili kufanya lolote ili tuwe wa maana kisha twende kwake.
We ought not to do anything to be clean that before going to him.
Na kwa sababu hiyo
And for that matter,
yeye pia anasema katika kitabu cha Yohana 6:37,
in John 6:37 he says,
wote anipao Baba watakuja kwangu,
"All that is given of me by the Father,
wala yeyote ajaye kwangu sitomtupa kamwe.
and whoever comes to me, I'll not cast him out."
Ndiye huyu Yesu, ndiye huyu Mungu anayesema twende kwake.
The same Jesus who wants us to go to him.
Twende kwake kila siku,
Let's go to him daily.
tutubu na kuyaacha makosa yetu kwake kila siku.
Repent and cast away our sins daily.
Sikia, haitoshi tu kujisafisha leo, juzi,
Not only purify today or the day before yesterday.
lakini andiko hili linataka twende na tujishushe kwake kila siku ili tukae kwa ajili ya utakatifu.
The word of God requires to go to him daily for us to be holy.
Tuombe.
Shall we pray?
Mungu Baba, tunakushukuru kwa ujumbe mchana wa leo,
God, we thank you for the message this morning.
kwa sababu unatutaka tuje jinsi tulivyo.
For you want us to come the way we are.
Tunaomba Roho yako Mtakatifu atuwezeshe kupata ujasiri wa kuja kwako.
Your Spirit give us courage to come to
Kisha Roho yako Mtakatifu atuwezeshe kuyaishi maisha yatakayokupendeza wewe.
you. Spirit enable us to live our lives.
Na wakubwa kwa wadogo walioko mahali hapa
And the elder who are here,
wakapate kuwa sehemu ya ufalme wako siku utakapokuja.
that we may be part of your salvation.
Na kama haitoshi, nuru ya pekee tunayojifunza ikapate kuangaza kwa wengine walioko huko nje.
Also the light that we are learning may shine to those out there.
Tunaomba tukiamini utatuongoza na kutuwezesha.
Pray, believing in Jesus' name.
Kwa jina lako Yesu, amina.
In Jesus' name, amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Church, good morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu tena kwa fursa na nafasi ambayo
To thank God for this opportunity
ametupatia asubuhi ya leo kuja katika nyumba yake ya sala na ibada kumwabudu.
he has afforded us this morning to be in his house to worship him.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Karibuni katika ibada ya neno la Mungu.
You are invited in the worship of God.
Ninawaletea salamu kutoka Northwest Tanzania Field, wanawasalimia sana.
Bringing greetings from Northwest Tanzania, they are greeting here.
Makao makuu yakiwa kule Bukoba.
And the headquarters are in Bukoba.
Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Pastor Gibson Mujuni Wilson,
I'm Pastor Gibson Juni Wilson.
ambaye ni mkurugenzi wa idara ya vijana, chaplainsia, muziki na mawasiliano.
I'm heading the Department of Chaplaincy, Music and Communication and Youth.
Na ninamshukuru Mungu kuweza kuwepo siku ya leo hapa.
And I thank God to be here today.
Kama mnavyojua tuna mkutano wa GAIN
As you know, we have a GAIN congregation.
ambao unaanza tarehe 1 hadi tarehe 4,
This starting on 1st to 4th.
na kama viongozi wa idara ya mawasiliano
And as a communication department leaders,
tumekuwepo hapa toka Jumatano
we are here since Wednesday
kwa ajili ya kuweka mambo hayo sawa.
to order things.
Niweze kuona mikono ya wale wanaokwenda GAIN ambao wako hapa.
Let me see the hands of those who are heading to the GAIN meetings.
Kama unajua umejisajili kwenda GAIN,
If you have registered yourself, please let us see your hand.
tafadhali tunaomba tuone mkono wako. Oh. He. Penye miti hapana wajenzi. Niona kuna kwaya nzuri iko hapa jamani, twende GAIN.
There is a very good choir here. Please let us go to GAIN.
Labda nikwambie kwa nini ni muhimu kwenda GAIN.
Let me tell you why it is important to go to GAIN.
Jambo la kwanza, mkutano unafanyika hapa kwenu.
Number one, the meeting is conducted here in Arusha.
Kwa hiyo gharama ya kwenda hata ipo, unalala nyumbani.
The cost is almost zero.
Unalala nyumbani, unakula nyumbani, ni kiingilio chako tu cha 50,000.
You sleep home and then it is only your subscription fee of 50,000.
Kinakufikisha hapo University of Arusha
It leads you to UA
kuhakikisha ya kwamba unahudhuria kuona nini hata ambacho kimo katika GAIN.
and go and try to learn what is it in GAIN.
Tunapozungumzia GAIN tunazungumzia mkutano wa wanamawasiliano
When we talk of GAIN, we are talking of people in the communication arena.
ambao wanakutana kwa pamoja kujadili namna hasa
They are coming together to learn how
ya kupeleka utume kwa njia ya kidigitali.
to send the message through digital.
Zaidi ya watu wanaopatikana duniani, zaidi ya asilimia 64
There are people in the world, about 64%, they are in the internet.
wako kwenye mtandao, na tunakutana nao katika mtandao
We meet them online.
na kwa sababu muda mwingi wako huko, tunatamani tutumie huo muda
Because a good number of people are in there, we need to use that time
kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunawafikia huko huko waliko katika mtandao.
to ensure that we reach them in.
Kwa hiyo namba moja, tunakwenda kujifunza njia za kimtandao za kuwafikia watu kwa ajili ya utume.
So we are going to learn methods to reach people through our online services.
Hiyo ni namba moja, ambapo kila mmoja kama una gadget yako na smartphone, wewe ni mdau.
That is number one. Or with any kind of gadgets that connects you online, you are also one of the stakeholder.
Hiyo ni namba moja.
That is number one.
Lakini ninapolitazama kanisa la Nambala,
When I'm looking at this church Nambala,
ninaona nyinyi ni watu wa mawasiliano.
I see you are communicators.
Kwanza niwashukuru kwa jengo zuri kama hili, Bwana awabariki sana.
I would like to thank you for such a good building.
Jamani, kuna watu au kuna binadamu?
There are people around here.
Jamani, Mungu awabariki kwa jengo zuri.
May God bless you for a good building.
Yeah, yani hiyo tu mawasiliano huwa tunaanza na kubadilisha taswira.
We normally begin with changing of ideas.
Kwa hiyo hatufikirii kwamba nyinyi ni ndio maana kuna tuko online, ni watu wa mawasiliano.
That's why we are also online, you are communicators.
Kwamba hata kama kuna neno kulisikia vizuri, kurudi nyumbani ukaangalia online utaweza kufuatilia na kuelewa.
Even when you did not hear a certain point properly, you go home and revisit.
Lakini pia tunakwenda kujifunza jambo lingine katika
We are also going to learn another thing.
Nini tuposti kwenye mitandao
What to be posted, the content.
na nini tuweke, nini tusiweke,
What content to be put and what not.
nani anaona nini na nani haoni nini,
Who should see what and who should not.
madhara ya kuposti kila kitu.
The danger of posting everything.
Kwa sababu kama wana mawasiliano tunajua chochote unachokiposti katika mtandao
As communicators, we know everything that you post online.
kikaweka tiki kwamba ni message ya kawaida umemtumia mtu,
And once it ticks, if it's a normal message sent to a person, or probably it's a WhatsApp message,
ni message ya WhatsApp, ni kwenye mitandao ya Instagram au Facebook, chochote ambacho utakuwa umeposti pale,
or Instagram or Facebook, whatever you post there,
it will stay there forever.
itabaki hapo siku zote.
Unaweza ukasema umefuta, ni wewe umefuta,
You may erase, yes, you have erased.
ila sisi wana mawasiliano tukiamua kufuatilia na kupata, tutapata hicho ulichoposti.
We communicators will be able to get it if we intend to get it.
Kwa hiyo tutakwenda kupata hiyo elimu kwamba ni kwa namna gani vitu.
So we got to learn this, the how part of it.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kwenda katika mkutano wa Kagera.
It's very important to be part of that meeting.
Kwa hiyo hilo ni, lakini pia tutakuwa na mambo mengi sana. Moja kati ya jambo ambalo tutakuwa nalo, tutakuwa na Run Fun, mbio za marathon za kutangaza utume
But there will be many, many other things. One of which there will be Run Fun, and this will be meant for the mission.
ambazo, na kama nyinyi ni wenyeji wa Arusha basi mtakuwa ni washiriki kuanzia
And if you are a citizen of Arusha, then you will be part.
na kwa sababu pia hapa ni vijana na wengi tumefunga shule,
And then because a good number of you, your youth, and we have closed schools, you are invited.
tunakaribishwa sana. Kilomita 5 kutoka hapa Usa River kwenda kuwa chuo kikuu cha Arusha.
Run 5 kilometers from Usa River to UOA.
Itakuwa ni tarehe 31.
We'll do it on 31st.
Na kila mmoja wetu anaalikwa kwa ajili ya hizo mbio.
Everyone is invited in this run fair.
Hakuna kiingilio, ila kiingilio chako itakuwa ni t-shirt
No entrance. You just wear a t-shirt, that is your entry fee.
ya One Voice 27,
The of One Voice 27,
lakini ambayo pia inahamasisha habari za afya kwa maana ya kufanya mazoezi.
which is propagating healthy, meaning doing physical exercise.
Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri ambalo tunawakaribisha kwalo.
It's going to be something very good that we are inviting you.
Lakini mkutano wa Gain sio wa intensive sana, ni mkutano fulani wa kijanja fulani hivi.
Again, meeting is not so intensive, it's something educative.
Tunahitaji watu, hatutakuwa na masuti sana.
People will not wear suits there.
Tutakuwa kwenye casual fulani hivi kama karani wangu na mzee wa kanisa walivyo hapa.
There will be kind of big casual, like the way my church clerk and our elder are wearing.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana.
So we are inviting you.
Tutakuwa na michezo ya kutosha jioni.
There will be also different games during the evenings.
Kwa hiyo wote tunakaribishwa. Kwa it is a part of retreat, ni kama sehemu ya kupumzika.
So all of us, you are invited. This is more of a retreat where we go and rest.
Na nadhani kila mmoja anahitaji kupumzisha akili na kufuata refreshment.
And all of us, you need to go for refreshment.
Kwa hiyo kila mmoja wetu tunamkaribisha.
All of you, you are invited.
Bwana Yesu asifiwe.
God bless. I mean, praise the Lord Jesus.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus, church.
Lakini kwaya,
Choir.
siku ya Sabato tutakuwa na uimbaji wa kipekee sana.
On Saturday, we'll have music extravaganza.
Yaani tutakuwa na kongamano la uimbaji, tutakuwa na event moja nzuri sana tunapohitimisha zoezi letu ile tarehe 4.
What an event this will be. As we conclude our meetings on 4th.
Kwa hiyo tusipange kukosa. Nimeona mna kwaya nzuri inayoimba kulingana na falsafa ya mziki wa kanisa la Adventista wa Sabato.
Please don't plan to miss. You have a very good choir. And it is singing according to our Adventist philosophy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo vijana wetu walioko hapa tunawakaribisha.
Youth who are here, please get invited.
Kwa hiyo usipange kukosa.
Don't plan to miss.
Arusha ni kwetu
Arusha is our home,
na sisi wenyewe ndo wahusika wakubwa sana.
and we are the participants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hili kanisa amina huwa zinauzwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana awabariki sana.
Yeah. Naamini mtakuwa mmeelewa jambo fulani hivi.
I think you have understood.
Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu.
You are invited to our reflection of the Word of God.
Hebu tusimame na wimbo namba 119.
Let us sing song number 119.
Yesu anasema,
Wewe una nguvu, kesha ukaombe.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, saa imefika ya kusikia ujumbe wa neno lako takatifu.
Our God of heaven, I have come to hearken your word.
Naomba ukanitumie kama upendavyo
Use me as you will.
na neno lako likawafikia watoto wako.
Let your word reach your people.
Nipatie maneno ya kusema, lakini namna ya kuyasema,
Me a word and a way to speak them, that every one of us may be blessed.
ili kila mmoja akaweze kubarikiwa. Kwa jina la Yesu,
In Jesus' name, amen.
amen. Ni mshukuru pasta wa mtaa, Pasta Helia,
I'd like to thank the church pastor, Pastor Elia,
lakini pia na wazee wa kanisa wakiongozwa na mzee Majogolo
even the elders being led by Elder Majogoro.
kwa ajili ya mapokezi na mambo mengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
For the invitation, may God bless you.
Ninashukuru pia washiriki wa uwepo wenu katika siku ya leo. Bwana awabariki sana.
And I would like also to thank you, church members. God bless you.
Tumekuwa na juma la maombi ya vijana,
We had been having a week of spiritual emphasis, and our message was communion in action.
Communion in Action, tukilenga kuangalia ushirika katika
Ushirika katika matendo.
lile kanisa la awali, nini walifanya likafanikisha katika utume
We are looking at the experience of the early church, how they conducted their affairs,
na ni kwa nini walifanikiwa na sisi pengine tunaweza kufanya nini.
how come they succeeded and what we can do.
Na tunamshukuru Mungu sana kwa pastor ambaye alikuwa anaendesha juma hili. Bwana ambariki sana.
I would like to thank Pastor who was officiating this event.
Na leo nitajaribu kidogo kugusia
And today, I'm going to highlight few things which are very important
mambo kadhaa ambayo ni ya msingi sana katika maisha yetu ya Ukristo kama vijana,
in our Christian journey as youth,
lakini pia kama wasafiri wa kwenda mbinguni
but also as travelers go heading to heaven, when we reflect the word of God.
tunapotafakari neno la Bwana. Somo lina kichwa kinachosema
The word is having a title saying,
tumeitwa kumkiri si kumkana.
we are called to
Tumeitwa kumkiri na si kumkana.
we are called to accept him, not deny him.
Kitabu cha Mathayo sura ya 16
When you read in Matthew chapter 16,
fungu la 13, pengine nitasoma mpaka lile la 17.
16, 13 through 17,
Mathayo 16, 13 hadi 17.
13 through 17,
Nasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema,
when Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Whom do men say that I, the Son of Man, am?
Wakasema wengine hunena huwa Yohana Mbatizaji,
He said, some say that thou art John the Baptist, some Elias,
wengine Eliya, wengine mmoja wapo wa manabii.
others Jeremiah, and one of the prophets.
Yesu akasema it is not an issue.
Said, "See, teacher."
Fungu la 15 au ndivyo wanavyonijua kwamba mimi ni nabii, mimi ni mtume na vitu vingine, lakini fungu la 15 akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
In verse 15. In verse 15, he said unto them, "Whom say ye that I am?"
Achana na wengine wanavyonisema.
Leave alone others.
It is not an issue. Nazungumza na wewe ambao umeketi hapa.
I'm just talking to you who is sitting here.
Kwani Yesu ni nani hasa?
Who is Jesus to you?
Maana nyinyi mmekuwa pamoja nami kwa muda,
For you have been with me for a while, praying together, and we work together.
tukitafakari, tukiomba, tukifanya kazi kwa pamoja, mna uzoefu na mimi.
You have experience with me.
Kwani mimi ni nani?
Who am I?
Fungu lile la 17,
Verse 17.
16. Simoni Petro akajibu akasema,
And Simon Peter answered and said, "Thou art the Christ, the Son of a living God."
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu aliye hai.
The Son of a living God.
Okay. 17. Yesu akajibu akamwambia,
Verse 17, and Jesus answered and said unto him,
wewe Simoni Bar-yona,
Simon Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
for flesh and blood has not revealed it unto thee, my Father which is in heaven.
bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
Jesus had how many disciples?
Yes? 12 disciples.
They were 12.
Lakini basi alikuwa na wengine wengi zaidi, lakini hawa 12 ndio maarufu sana wanaofahamika.
But he had many, many others. But these 12, these are popular.
Kila mwanafunzi wa Yesu alikuwa na tabia zake na alikuwa na mambo yake.
Everyone has his own character.
Na mmoja kati ya wanafunzi hao alikuwa anaitwa Simoni Petro.
And the one among those one was Simon Peter.
Na Simoni Petro ndiye anayejibu swali ambalo wanafunzi wote wameulizwa
Simon Peter, the one who is responding to this question which was meant for all,
kwamba wewe Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
that you are the Son of a living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwana wa Mungu aliye namna gani?
The Son of a living God.
Simoni Petro anamtaja Yesu kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai.
Simon Peter is mentioning Peter as the Son of a living God.
Ilikuwaje basi
How did this happen?
kwamba baadaye
Later on,
akaja kumkana?
he denied him.
Hivi inakuwaje mtu ambaye amewahi kuwa mchungaji
How is it? Somebody who has been a shepherd in this church,
katika hili kanisa, mtu ambaye amekuwa mzee wa kanisa, mtu ambaye amekuwa ni mwimbaji wa muda mrefu,
somebody an elder, somebody who has sung for a quite long time,
ambaye alinyosha mkono wake
who just attested
akakiri viapo vyote 13 vya ubatizo,
all the 13 rites of this church, and they got baptized, and later on he recounts Jesus.
akabatizwa, baadaye anakuja kumkana au kulikana hili kanisa. Huwa inakuwaje?
How is it happening?
Inakuwaje mtu aliyekuwa na ujasiri wa kusema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
How is it? Somebody who was courageous to say you are a son of a living God.
alipataje ujasiri
Where did he get courage to recant him?
wa kumkana Yesu? Marko sura ya 14.
We read in Mark chapter.
Kitabu cha Marko sura ya 14, nitazungumza mambo matano kwa nini Petro alimkana Yesu,
I'll just mention five he denied him.
na hayo mambo yananihusu je mimi na wewe.
These are also associating me and here.
Marko 14 fungu la 26 hadi la 31.
Verse 26 up to 31.
Nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa Mizeituni.
And when they had sung an hymn, they went out into the Mount of Olives.
Yesu akawaambia, mtakungwaza ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu,
And Jesus said unto them, All ye shall be offended because of me this For it is written,
kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
I will smite the shepherd, and the sheep shall be scattered.
Lakini baada ya kufufuka kwangu
After that time risen,
nitawatangulia kwenda Galilaya.
go before you into Galilee.
Fungu la 29.
Verse 29.
Petro.
But Peter, Peter,
Nani jamani? Watakatifu mlioko Nambala.
The saints of Nambala.
Nani huyu?
Who is this?
Akamwambia,
Said unto him,
hata wajapokungoaza wote,
all shall be offended, yet will not I.
lakini sio mimi. Yesu akamwambia,
And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, this day, even in this night before the cock crows twice, thou shalt deny me thrice.
amini nakuambia wewe leo, usiku huu kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Naye akazidi sana kusema,
But he spake the more vehemently, I should die with thee, I not deny thee in any wise.
ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wote wakasema vivyo hivyo.
Likewise also say they all.
Namba 1. First, kukataa maandiko na kuwa na msimamo binafsi.
Denying the word and you stand firm personally.
Ilikuwa ni sababu ya kwanza kwa nini Petro alimkana Yesu.
That was one of the things that made the Paul fall.
Hapa Yesu ananukuu, imeandikwa,
Jesus is going to the region.
nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
That the shepherd and the sheep.
Ila Petro anasema mimi nina msimamo wangu binafsi.
But Peter is saying, I have my own
Ukweli ni kwamba wajapokukana wote, ila sio nani?
All of them will deny you, not me.
Ni kweli andiko linasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika,
The word says, I will
ila kwa kweli msimamo wangu binafsi ni huu.
but my position,
Wajapokungwaza wote, sio nani?
whether they deny you or is not me.
Na tuna wachungaji, tuna washiriki wengi wanaosema ninalipenda sana ili kanisa la Bwana.
We shepherd, we have people that we love this church.
Yaani mimi ninalipenda kanisa la Mungu. Lakini habari gani kuhusiana na maandiko?
But what about the written word of God?
Na ndio maana idara ya huduma za vijana
That's why the youth ministry department, we read a lot.
tunasoma sana katika madarasa yetu ya watafuta njia,
In our Pathfinder,
masomo ya madarasa yale
those classes,
nishani,
get those,
tunasoma sana tuzo katika chama cha wavumbuzi na madarasa yale,
accolades. We learn of different rewards in that.
Master Guide na SYL tunasoma sana.
We learn of Master Guide and I mean, Adventist Youth.
Ukiangalia ile mitaala ina vitabu vingi vya kutosha. Lengo ni kujaza maarifa
The syllabuses are meant to equip us with knowledge that will help us, that we may not deny Jesus.
yatakayotusaidia tusimkane Yesu. Unachukua muda gani kusoma neno la Mungu?
How often do you take time to read the Word of
Neno la Mungu lina nafasi kiasi gani?
The Word of God? What chance does it have in your brain?
Kanisa hili lina utaratibu wa kusoma Biblia kwa mpango.
This church have an order for reading your Bible.
Unajua leo tuko sura ya ngapi?
Do you know which chapter we?
Hello?
Hello?
Hivi leo tuko chapter gani?
Which chapter are we this week?
Wapendwa katika Kristo,
My dear brethren in Christ,
katika ulimwengu wa sasa hivi
in this world,
tuna Waadventista wa Sabato
we have Adventists.
ambao ni wajumbe wa baraza la kanisa
They are members of the church,
ambao wanasema pasta, ni kweli,
the members of church board, and they say, yeah, Pastor, it's true.
ni kweli mwongozo unasema hivyo,
It is true that the guide is saying so.
lakini nadhani tutumie busara.
But maybe we got to try to think wisely.
Tutumie busara.
Let us think wisely.
Ni kweli mwongozo unasema, lakini tutumie busara.
It is true the guide says so, but we may try to decide wisely.
Wapendwa katika Kristo,
Dear brethren,
kanisa hili imejengwa kwenye imeandikwa.
This church, it is founded in the written word of God.
Imeandikwa wapi? Kwenye Biblia.
Where it is written is in the Bible.
Imeandikwa wapi? Kwenye mwongozo wa kanisa.
It's written in the church manual.
Imeandikwa wapi? Kwenye vitabu vya roho ya unabii.
It's written in the spirit of prophet.
Usalama wetu pekee
The only security of ours
katika nyakati hizi
in this era,
unatakiwa ubaki kwenye imeandikwa.
it needs to remain in the written word.
Ifikiwe mahali
Let it come to a point.
hata kama mimi ni mkurugenzi, ni mchungaji, ninaposema neno linalohusu maongozi ya kanisa, linalohusu mambo ya kiroho ambalo halijaandikwa,
If I am even when I say something which is of the guidance of the church, a spiritual matter, if it is not written,
weka mbali na watoto,
put it afar from the kids.
ni hatari kwa afya.
It is dangerous for their health.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Vijana wenzangu,
Young people,
tujikite katika imeandikwa.
let us stick to the written word.
Pepo unavuma sana,
The wind is blowing, blowing.
unavuma sana, na ndio maana tunaleta hii mikutano ya gengi.
That's why we are bringing this meeting
Ni namna gani ya kuwasaidia hata wenzetu tunapoweza kusoma maandiko
How to help others. When you read the word digitally,
kidigitali. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Tunayatumiaje maandiko kidigitali kuwasaidia wengine?
How do we use those digitally to help others?
Anguko la kwanza liko kwako na kwangu
Challenge number one is to you.
kama hatutaishi kwa imeandikwa.
If we are not going to live by the word,
Pale tutakapoweka msimamo wetu binafsi
when we will go with our own self,
juu ya msingi imara wa imeandikwa,
the theme of the written word of God is going to be in danger.
hiyo ni hatari namba moja. Hatari namba mbili,
Second danger,
Marko 14 fungu la 32.
verse 32 in Mark chapter 14.
Marko 14:32 anasema, kisha wakaja mpaka bustani itwayo Gethsemane,
They came to a place which is named Gethsemane.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa kidogo niombapo.
They say to his disciples, "Sit here while I shall pray."
Akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika.
He taketh with him Peter and James and John, and began to be so amazed.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
He said unto them, My soul is sorrow unto death.
kaeni hapa mkeshe.
Tarry ye here and watch.
Akaendelea mbele kidogo,
They went forward a little, fell on the ground and prayed there.
akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke.
If it were possible, the hour might pass from.
Akasema, Aba,
And they said, Abba, Father, all things are possible unto thee.
Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki,
Take away this cup from me.
lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Nevertheless, not what I will, but what thou wilt.
Fungu la 37, akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni umelala?
Verse 37. Findeth them sleeping. And said unto Peter,
Ukuweza kukesha saa moja nami?
Sleepest thou? Couldest not watch 1 hour?
Kesheni na kuomba, msije mkaingia majaribuni.
Watch ye and pray, lest ye enter into temptation.
Roho hii radhi, ila mwili ni nini?
The spirit truly is the flesh is weak.
Ila mwili ni nini?
The flesh is weak.
Ila mwili ni nini?
The flesh is weak.
Jamani, tunasoma Biblia wote.
Are we reading the Bible together?
Hatua ya pili ya kumkana Yesu au kuimarika kiroho
The second position of denying Jesus, it is in the prayer.
imejengwa katika maombi. Kitendo cha kukubali kuwa Mwadventista Msabato,
If you accept to be an Adventist,
umetangaza vita kubwa sana.
you have declared the war.
Weza unaiona katika maisha yako au hauioni, katika ulimwengu wa kiroho
Whether you see it in your life or you don't see it, in a spiritual arena, there is a big war.
kuna vita kubwa sana. Petro ameanza hatua ya kwanza kwa kukataa imeandikwa.
Peter has denied the written word of God.
Yesu akaona amsaidie,
Then Jesus
akamchukua yeye Petro, Yakobo na Yohana,
he took him, With John
akaenda nao katika hatua ya pili ya maombi,
and James, and he took them in the second step.
na akawaacha maeneo fulani hivi wanaomba, akaenda mbele akaendelea kuomba.
And he left them at a certain He went further, continuing to pray.
Biblia inasema aliporudi, kumbuka aliwachukua watatu, lakini anaporudi anamuuliza mmoja,
The Bible says, when he returned, when he is talking, he's just asking one.
Petro.
Peter.
Hakumuuliza Yohana
He did not ask John
wala yule mwingine, anamuuliza Petro, umelala?
or James. Just asking Peter, are you sleeping?
Habari za maisha yako ya maombi zikoje rafiki?
What is your life of prayer, my friend?
Unaomba kiasi gani?
How often do you pray?
Nisikuchoshe sana,
Let me not tire you.
nikwambie mambo mawili kabisa.
There are only two things I want.
Unaweza ukaomba kwa vitu unavyoomba, lakini haya mawili rafiki,
Please, when you are praying, do it anyhow. But about these two,
haya mambo mawili usiache kuyaomba kila inapoitwa leo.
don't forget to pray daily.
Jambo la kwanza, omba kila siku,
Number one, pray daily
Mungu akujaze Roho Mtakatifu.
that you may be filled with the Spirit.
Omba sana Mungu akujaze Roho Mtakatifu.
Pray to God that you be filled with the We live in a way that it is quite difficult to distinguish between fantasy and fact.
Tunaishi katika ulimwengu ambao wakati fulani kubainisha ukweli na uongo ni ngumu sana. Na unajua hapa ni Arusha,
And you know, here is in Arusha.
mambo ya utapeli ni mengi sana,
There are so many content.
na kuna mtu anaweza akakuelezea namna alivyotapeliwa
Somebody may show you how he was conned.
na ukasema kwa kweli, hata kama ingekuwa ni mimi
And you truly say, even I would be conned.
ningetapeliwa. Yaani inakuwa ni ngumu kutegemea akili ya kawaida
It cannot be easy to use your normal mind to make decisions.
katika kufanya baadhi ya maamuzi, na hapo tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
And here you need the Spirit of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jambo la pili,
Number two,
ombea watoto wako kwa majina yao, mmoja baada ya mwingine.
pray for your kids, mentioning their name one by one.
Hiyo ni Ayubu 1 fungu la 5.
And we read in Job chapter 1 verse 5.
Ayubu alikuwa na watoto 10 na Ayubu alikuwa na hela,
Job had 10 kids and they had great possession.
ila Ayubu anapoamka asubuhi aanzi kuangalia miamala
He is not looking at transaction in bank.
iliyoingia benki, aanze kuangalia WhatsApp na Facebook panasemaje.
Do not begin with looking at WhatsApp and Instagram.
Ayubu anapoamka asubuhi anasogeza sadaka kwa ajili ya watoto wake mmoja baada ya mwingine.
When he woke up, he is just for his one by one.
Ombea uzao wako,
Pray for your offspring.
kwa sababu umeamua kuwa Mwadventista Msabato,
Since you have chosen to be an Adventist, since you have chosen to believe,
kwa sababu umeamua kumwamini Mwenyezi Mungu, omba, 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 omba sana.
pray, pray.
Haya mambo mawili unaweza ukakosea kutombea mengine, lakini haya mawili
Two things. You may even forget to pray for many other matters, but these two,
ni mambo ya msingi katika maisha yetu.
they are very important in our lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wazee wa kanisa, tuna familia mbili. Tuna familia ya kule nyumbani ya mke na mume na watoto,
Church leaders, you have two families.
tuna familia ya kanisa.
You have also the larger family of the church.
Mwalimu wa kwaya na viongozi wa kwaya, tuna familia mbili.
Leaders of the church, the church choir. You have two families.
Tuna familia ya kule nyumbani na hao wanakwaya tuliopewa kuwaongoza.
You have two families at home and those choir members whom you are to.
Wakurugenzi wa vijana,
Leaders of the youth.
tuna familia mbili,
You have two families.
ile ya kwetu na hii tuliopewa kuiongoza kanisa.
At home and those who are here under your locus of control.
Zote usiache kuziombea kila inapoitwa leo.
You got to pray for both.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana mwovu hayuko mbali na sisi, yuko karibu zaidi.
Because the devil is not far, so near.
Jambo la tatu,
Number 3,
54 Marko 14
verse 54.
54 A anasema
Same chapter, Mark 14.
oh. Naye Petro Akamfuata kwa mbali.
Peter followed him afar off. Afar off.
Ishia hapo. Hii ni kama series.
This is more of a series.
Uasi huwa hauanzi mara moja.
I mean, to recant somebody that
Uasi unaanza kama series.
it begins like a series.
Jambo la kwanza, amekataa maandiko.
Number one, he has denied the written word.
Namba mbili, analala wakati wa maombi.
Number two is slumbering during prayer.
Na haya mambo mawili, kusoma neno na maombi, ndio ambayo Mungu anakutana na watu wake.
The And the prayer is when God meets his people.
Sisi tunaongea na yeye kupitia maombi, na yeye anaongea na sisi kupitia neno lake.
We talk to him through prayer. Also talking to us through his If they do not have connection in our lives,
Haya mambo mawili kama yana nafasi katika maisha yako, swala la tatu linakuja automatically.
there is the third thing that is coming automatically.
Unaanza kutembea mbali na Mungu.
You start talking, I mean moving, separating from him afar.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu amemuumba mwanadamu
Because God have created man
kama kiumbe tegemezi.
as someone who is dependent.
Na kama ni kiumbe tegemezi, kama huyu mtu amtegemei Mungu kwa maombi na kusoma neno,
If he's dependent, if do not depend on God through prayer and reading the word,
kuna kitu anakitegemea.
there is something that he is depending on.
Na hapo ndipo hatari inapokuja.
And here is where the danger is.
Nimefurahi kumwona rafiki yangu mwinjilisti hapa. Hebu simama rafiki.
I'm happy to see an evangelist. He's a friend.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tumekutana mahali fulani huko kwenye utume kusini mwa Tanzania.
We met in the southern part of Tanzania in the mission, Lindi and Mtwara.
Lindi na Mtwara huko. Wakati fulani nikakutana na hiki kisa.
Then I met a certain story.
Hapa Arusha watu wanatafuta hela,
Here in Arusha, people are seeking money.
jiji la hela hili.
This is a money city.
Na Mungu anisaidie na akusaidie sana.
Let God help you and help you.
Tusije tukategemea hela badala ya kumtegemea Mungu.
You should not depend on money instead of depending on God.
Mama mmoja namfahamu,
One mama, I know her.
alikuwa na ndoa miaka 14.
She was married for 14 years.
Miaka 14.
14 years.
Ana watoto watatu,
With 3 kids.
mmoja wa kiume na wawili wa kike.
One a son and 2 daughters.
Mumewe akapata hela.
Then his husband got money.
Jamani, hela
Money.
yana namna nyingi ya kutamka, maokoto, hela. Hizo ni kodi za vijana, tunazijua.
Great possession.
Taratibu, lakini kwa uhakika.
Slowly but sure.
Na sijui ni kwa nini, Mungu anisaidie na akusaidie na wewe pia.
I don't know what happened.
Tunapopata pesa, wakati fulani tunawaza kama maombi sio ya muhimu sana, eh?
When we get possession, at times we think that prayer is not important.
Maana uombe nini?
What should I pray for?
Una gari,
I have car.
una hela kwenye akaunti nzuri,
There is a big possession in my bank.
hata ukipata homa unakwenda kutibiwa India.
Even when you get fever, you go to be treated in India.
Uombe nini?
What should I pray for?
Uombe nini?
What should I pray for?
Hello?
Hello?
Watoto wanasoma shule za international.
The kids go to exclusive schools.
Uombe nini?
What do I need to pray for?
Umeajiriwa, umepewa nyumba na gari zuri, uombe nini?
Employed and you have car and a furnished house. What do I need to pray In that condition,
Katika hali kama hiyo, shetani huwa anapata nafasi.
the devil gets a leeway.
Yule mama akaja analia ofisini.
This mama came crying in the office.
Niambia mume wangu ameajiriwa na serikali, yuko wilaya fulani,
My husband is working as an employee, government employee in a certain district.
na huu ni mwaka hajaja nyumbani.
And this is a year he had never come home.
Serious?
Serious?
Akasema ndio serious.
Mbona huwa namuona anakuja?
But I always see him coming.
Anasema huwa anakuja ila afikage nyumbani kwake.
He always comes, but he did not reach home.
Shida ni nini?
What is the problem?
Niambia, ameniambia sasa hivi mimi ni mchawi.
He said, I'm nowadays a wizard.
Wana hela.
They have money.
Anaendesha gari lenye akili.
Driving a Porsche car, no problem of
Hana shida ya uzazi. Imekuwaje?
bearing kids. What is the problem?
Ndoa imevunjika.
The marriage is broken.
Simple tu.
Simple like that.
Mume anasema mke wake ni mchawi. Miaka 14 ya kwenye ndoa.
The husband is declaring the wife is a wizard.
Unamaanisha nini mchungaji?
What do you mean, Pastor?
Tunapoomba, hatuombi kwa sababu tuna shida ya hela.
When we pray, we don't pray because we have problems of money.
Hata hela zinaweza kuwa sababu ya kutupeleka motoni.
Even money may be a reason of sending us to hell.
Tunahitaji hekima ya kimbingu.
We need the heavenly wisdom.
Jambo la nne,
Number 4.
fungu la 54 hilo hilo.
Same verse 54.
Petro akamfuata kwa mbali hadi ndani katika bewa la kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi
Peter followed him afar off, even unto the place of the high priest.
akikoka moto.
He sat with the servants and warmed himself at the fire.
Hebu nikurudishe kwenye series yetu.
Let me go back to our series.
Series namba 1,
Series number 1.
Petro amekataa maandiko.
He has denied the word.
Hatua ya kwanza ya kumkana Yesu inaanzia hapo.
That's step number 1 to deny Jesus.
Haununui lesoni, hawanunui watoto lesoni.
You don't buy I mean, quarterly, and even if you have, you don't have time to spiritual prophecy, you don't read them because you say they are too costly.
Hata ukinunua huna muda wa kusoma vitabu vya roho ya unabii kwa wainjilisti haununui, maana unasema vina bei kubwa, ununui. Au hata ukinunua huna muda wa kuvisoma.
And even when you buy, you don't have time to read.
Namba 2, unalala wakati wa maombi.
Number 2, you pray, you slumber during prayer.
Umepata pesa, unawahi kazini, unatoka usiku, unarejea usiku, huna muda na ibada.
You get money, you go quick, attentively at work, you go early in the morning and in the evening, no time for devotion.
Hata Jumatano unaona ni
And even on Wednesday,
kufungua Sabato ni shida, kurudi Sabato mchana, una mambo mengi, una mambo mengi, una mambo mengi.
devotion, not a big deal. Friday devotion, that is not a big deal to you. There are so many matters, so many matters.
Kulala wakati wa maombi.
You sleep during prayer.
Jambo la tatu, umeanza kutembea mbali na Yesu.
And you start walking afar from Jesus.
Jambo la nne, uketi na watumishi.
Number 4, you sit with servants.
Kwani watumishi wana shida gani, Pastor?
What is the problem of servants, Pastor?
Fungu la 65.
When you go to verse 65,
Wengine wakaanza kumtemea mate,
and some began to spit on him,
wakamfunika uso
and to cover his face,
na kumpiga makonde
and to buffet him,
na kumwambia tabiri.
say unto him, prophesy.
Hata watumishi nao wakamchukua wakampiga makofi.
And the servants did strike him with the palms of their hands.
Watumishi kazi yao ni kumpiga Yesu makofi.
The servants is to beat him with the palms of their hands.
Watumishi ni akina nani katika maisha yetu?
Who are the servants?
Ni marafiki.
Our friends.
Na lazima tu, rafiki yangu, nataka nikwambie, kama una hizi tabia, wewe sio mtu wa maandiko, wewe sio mtu wa maombi, umeanza kutambaa mbali na Yesu, kwenye makambi hauna muda,
And if you are not a man of word, you are not a prayer person, you have started walking apart from Jesus, then you don't have time for camp meetings.
hauna muda na muda wa kambi.
No times of camp.
Kwenye mikutano kama hii ya Gaini uko busy.
In meetings like this gain, you are busy.
Uko busy, uko busy sana.
You are so busy.
Hello?
Hello?
Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako kama ananielewa.
Tell your neighbor if he is understanding.
Muulize, unamuelewa kweli mchungaji?
Ask him, are you following the pastor?
Muulize, usimwogope, muulize.
Ask him, don't fear him.
Hauna muda, uko mbali na Yesu.
You do not have time, you are far from Jesus.
Automatically namba 4 inakuja, marafiki zako sio wale wa kanisani,
Automatically your friend. They are not church members.
ni wale wanaompiga Yesu makofi, ni wale wanaosema vibaya imani yako.
They are those who strike him with their palms of their hand.
Those who
Ukishaanza kuona binti amekuwa ni ambassador hivi, amemaliza shule, yupo yupo tu,
Somebody is a lady, an ambassador is right there.
Kijana mkubwa hivi,
Somebody with no agenda.
unaanza kuona mambo yake mbona kama asiyaelewi elewi sana hivi.
Start seeing like his things are not well known.
Marafiki. Nataka kumwambia unakakaje kishamba kishamba wewe?
His friendship. Why are you sitting like someone local?
Usikae kishamba kishamba sana.
Don't sit locally.
Anaanza kuona walioko kanisani hawaelewi.
Start seeing people in church like they don't know.
Anaanza kuchukua koroni huko nje, hizo ni kodi za vijana.
Starts now getting, I mean, raining in a certain column out there.
Marafiki.
Friends.
Mume ambaye haji kanisani, mmeona mkiwa kanisani, haji kanisani.
A husband who is not coming.
Sitashangaa ukianza kusikia anakunywa pombe.
I not wonder if we start
Sitashangaa kusikia kwamba ameanza kwenda kwa waganga. Sitashangaa.
Somebody if we is going to the witch doctor, I will not wonder.
Mtu mmoja aliwahi kusema,
One person once said,
nionyeshe marafiki zako, nitakwambia tabia yako.
"Show me your friends, I'll show you your behavior."
Hakuna aliyewahi kutembea na mwenzi.
There is none who have walked with a partner and remain safe.
Akabaki akiwa sio mwenzi. Aina ya marafiki.
The kind of friends.
Kama wewe ni mama umeolewa na Mwadventista Msabato
If you are a mama, I mean, married to a
na unaona mme wako ameanza kuwa na associate na wanaume ambao ameoa wanawake wawili,
husband, you see somebody, your husband associating with the polygamy people.
sio muda mrefu utapandishwa cheo.
Then later on you are going to be promoted.
Muda sio mrefu utapandishwa cheo.
In a short while you will be promoted.
Unajua unapandishwaje cheo?
What kind of promotion?
Unakuwa mke mkubwa.
You are going to be the first wife.
Maana yake kuna mke mdogo.
Then there is the second one.
Ukiona mke wako ameanza kutembea na wale akina mama wa mtaani
When you see your
ambao hawana waume, wapo tu hapo mjini wanatafuta hela,
mamas in the street,
weka moja kichwani.
Start something must click in your brain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Aina ya marafiki inaamua hatima yako.
The kind of friends, it is determining your destiny.
Nami nataka niwatie moyo wale ambao mmebatizwa hivi karibuni.
I want to encourage you, those who have been baptized, don't sit.
Usikaekae. Idle mind is a workshop of the devil.
Akili isiyo na kazi ni karakana ya shetani.
Jiingize kwenye vyama vya vijana hapo hapo, ambassador vijana, kaa hapo.
Enter associate in those groups. Learn within those groups.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kaa hapo,
Sit there.
kaa hapo kwenye kwaya hapo.
Sit in the choir.
Kuna mahali Mungu anatamani akutengeneze.
God is yearning to, I mean, to deal with you.
Kaa hapo kwenye idara ya wanawake,
Sit there in the women department.
hapo hapo hapo.
Right there.
Bwana Yesu asifiwe. Usikae mbali na Yesu.
Praise the Lord Jesus. Don't sit afar from Jesus.
Kuna sababu kwamba unakwenda kanisani Sabato na Sabato, usalama wako ni mdogo.
You go to church Sabbath after Sabbath. Your security is
Haijalishi uko busy kiasi gani.
doesn't matter how busy you are.
Ndio maana tunakwambia twende geni,
And that's why we are telling you, let us go
ili basi hata maombi ya online upo.
so that online prayers you may also associate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Upate marafiki wanaoendana na tabia yako.
You get friends who are, I mean, in compliance with your character.
Nini kilitokea katika haya manne aliyofanya Petro? Jambo la tano,
What happened in these four that occurred to Paul?
fungu la 66, na Petro alikuwa chini bewani,
In verse 66, and Peter was beneath in the palace.
akaja mmoja wa vijakazi kuhani mkuu,
There come one of the maid of the high priest.
akamwona Petro akikoka moto,
When he saw Peter warming himself, looked down upon him
akamkazia macho, akamkazia macho, akasema, wewe ulikuwepo pamoja na yule Mnazareti Yesu.
and said, Thou was with Jesus of Nazareth.
Akakana akasema, sijui wala sisikii unayosema wewe.
But he denied, saying, I know not, neither understand I thou sayest.
Sikiliza nikwambie, wanamwambia Petro, wewe ulikuwa pamoja na Yesu.
Let me tell you, they are telling Peter, you were with Jesus.
Akakana na kusema, sijui moja, sisikii.
He denied and said, I don't I don't hear.
Unajua mwongo bwana ni mwongo sana. Sasa Petro, Kama usikii, unajibuje kitu ambacho hujasikia?
Somebody who is a liar, High highest How do you respond to something that you have not hear?
Yaani hujasikia ila unajibu swali.
And you have not heard and you are responding to it.
Kia nani? Fungu la 60 na akakana akasema, sijui wala sisikii unayosema wewe. Akatoka nje hata ukumbi bewani. Fungu la 68, jogoo akawika. Fungu la 69, na yule kijakazi akamwona tena,
They went out into the porch and the cock crew, and the maid saw him again.
akaanza tena kuambia waliosimama pale, huyu ni mmojawapo.
Began to say to them that stood by, "This is one of them."
Akakana tena kitambo kidogo, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika huyu mmoja wao, kwa sababu Mgalilaya wewe.
They denied it again, and a little after they said again, "Surely thou art one of them."
Fungu la 71,
In verse 71,
akaanza kulaani
but he began to curse and to swear,
na kuapiza, simjui
saying, "I know not this one of whom ye speak."
mtu huyu naye mnena.
Ye speak.
Ukishafika hatua ya 4,
When you go to level 4,
automatically hii ya 5 inakuja bila kujijua.
the fifth comes automatically.
Wapendwa, ukiona mtu alikuwa ni mtu wa imani sana ndani ya kanisa,
If you see somebody was a man of faith,
ila akaanza kupungua katika hayo mambo
started I mean, wanting in measure, slowly but sure, is going to deny Christ.
taratibu, lakini kwa uhakika atamkana Kristo. Na unajua hili jambo alilofanya Petro
And you know what Peter did?
halikuwa jambo dogo.
It wasn't a small matter.
Myahudi ukisikia akaanza kulaani na kuapiza,
When a Jew is swearing,
ananyosha mkono wake wa kulia juu,
raising his right arm up,
anasema simjui mtu anayeitwa Yesu,
and say, "I don't know this man called Jesus."
na alaaniwe.
That person be cursed.
Alikuwa jambo dogo.
It was not a small matter.
Na unajua Petro anamkana Yesu sio mbele ya askari,
And you know, Peter is denying Jesus not before soldiers,
ila Biblia inasema mbele ya
before servants.
vijakazi. Yaani Petro aliyekuwa jemedari
Peter, who was a general,
anatembea na upanga
walking with a sword,
na amemkata askari wa kuhani mkuu wakati wanamtaka kumkamata Yesu,
even cut the ear of one of the soldiers.
hapa mbele ya vijakazi
But before this, I mean, maids,
anamkana Yesu.
he is denying Jesus.
Ukishaanza kuishi bila kuzingatia maandiko,
When you do not consider the word of God, you slumber during prayer session.
unalala wakati wa maombi, unaanza kutembea mbali na Yesu,
You start walking afar from Jesus.
unaanza kuketi na watumishi,
You sit with servants.
automatically unaanza kwenda kumkana Yesu wazo,
Automatically, you will deny Jesus openly.
na unamkana mwenendo kule kanisa, kule shuleni ulipo,
Probably in the school where you are.
utamkana Yesu mahali popote pale, na ulikuwa very strong, lakini jambo dogo sana
You will do it wherever, and you are very strong. But a small matter, it is going to make you fall.
linakuangusha. Chupa ya soda na chips
The one bottle of soda and chips for young ladies,
kwa mabinti anatoa mzigo.
you may open up.
Nimesemaje?
What did I say?
Mwanaume aliyekuwa na nguvu,
A man who was so strong, an elder, pastor,
mzee wa kanisa, mchungaji, beki tatu akivaa kanga, kuisha habari.
you fall.
Dhambi ndogo kabisa, mambo madogo ndiyo yatakayokuja kukuangusha kama hatutazingatia haya, wapendwa.
Little, small sins are the one that are going to make you.